Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunayodropisha on time. I hope umefuatilia dabi kubwa, bonge moja la dabi ambayo ilikuwa imewakutanisha klabu ya Simba, klabu kutokea Home Sweet Home pamoja na klabu ya Waarabu ambayo inafahamika kwa jina la Al Ahly Sports Club. Ebana, ni bonge moja la mpambano. By the way, tumecheki full time, yani kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili ambapo mpambano umemalizika. Na hii sio dabi nyingine, ni dabi ya African Football League. Ebana, nimekuja kupiga story na wafuatiliaji wa Shafii TV, lakini pia tudiscuss baadhi ya mambo ambayo yaliweza kutokea au yametokea kwenye dabi hii au mpambano huu kati ya klabu ya Simba pamoja na Al Ahly. Ebana, in short tukujuze tu, mpambano ulikuwa umechezwa katika uwanja wa kimataifa wa Cairo ama unaweza kuita Cairo International Stadium, lakini matokeo ya mpambano huo ni 1-1, yani Simba wameifunga Al Ahly goli moja, lakini pia Al Ahly wameifunga Simba goli moja, na Kanuti ndiye mchezaji wa kwanza kulichungulia lango la Al Ahly dakika ya 68, lakini pia mchezaji kutokea huko Uarabuni Al Ahly ambaye anafahamika kwa jina la Kahraba ndiye ambaye alichungulia goli la Simba Sports Club dakika ya 76. Ebana, magoli yote ni mazuri, uongo zambi, lakini kama ambavyo nilikujuza kuwa matokeo ni 1-1, lakini Simba imetolewa rasmi kwa sheria ya goli la ugenini kwa sababu Simba hairuhusu magoli mengi akiwa nyumbani. Ebana, baada ya mpambano kwisha, nilipiga story na mashabiki tofauti tofauti wa Simba. Wamelalamika kuhusiana na hii sheria ya goli la ugenini. Kuna ambao wanasema iko fresh, lakini kuna wale ambao wanasema haiko fresh. All in all ni ushabiki tu na vingine vingi ambavyo vilikuwa vimetokea, lakini kubwa ni kwa wachezaji wa Simba wamejitahidi kwa aina yake, na kuna wale ambao walikuwa wanasema Waarabu ukiwafunga tu wanachechamaa, na wengi ni mashabiki wa klabu ya Yanga walikuwa wanasema mlikuwa mmemchokoza Mwarabu baada ya kumfunga goli moja, kwa sababu Simba ndio ambao walichungulia for the first time goli la Waarabu. Hapa nawazungumzia Al Ahly. Lakini pia sio kitu kidogo kwa klabu ya Simba kuanza kutangulia kwa goli moja, lakini pia hata kama wameondolewa kwenye mashindano wamejitahidi kwa aina yake, na kama ulikuwa umefuatilia mpira dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho, of course utakuwa umegundua kitu ambacho ninakizungumza this time, kwa sababu Waarabu ni wachezaji wazuri sana, tena ni wazuri by the way. Tumeona ni wachezaji ambao wana timing nyingi wakiwa uwanjani, lakini Simba sio kitu kidogo kutoka 1-1, kwa sababu wengi tulitarajia kuwa Simba watafungwa magoli mengi kutokana na historia ya Waarabu, lakini kutokana pia na timing, technique pamoja na uchezaji ambao walikuwa wanaotumia Waarabu. So big shout out sana kwa klabu ya Simba kutokea TZ Home Sweet Home Bongo. Mmejitahidi by the way, hata kama mmeondolewa, na of course mashabiki wa Yanga wanabeza ya na mashabiki pia wa klabu zingine, kama ambavyo tunafahamu kuwa kibongobongo kuna utimu mkubwa sana, kuna utani pia, lakini kubwa ambalo pia nimelipenda ni baada ya Simba kuposti baadhi ya video kwenye mechi ambayo wameicheza huko Uarabuni, Yanga pia wamecomment, wamempa pole mtani kwa sababu na wao walishaondolewa kwa sheria hiyo hiyo. Ni moja kati ya comment ambayo imezua gumzo sana kwenye peji ya Simba. Bana, watu wengi wanasema bana, admini umetuchekesha hivi na vile. Of course ni joking tu ambazo wamezifanya Yanga by the way, lakini pia kuipongeza pia Simba kwa juhudi pamoja na nguvu kubwa ambazo wamezifanya katika mechi yao huko Uarabuni Na kama ambavyo pia nimekujuza kuwa sio kitu kidogo kutoka sare ya 1-1, kwa sababu ni timu kubwa Al Ahly, lakini pia wana historia kubwa by the way, na timing zao pia kwenye mechi wakiwa uwanjani, of course utakuwa umeona ni wachezaji fulani ambao ukiwachukulia masiara unaweza ukafungwa hata goli 5. Lakini pia nilipiga story na baadhi ya mashabiki wa Simba wakasema, bana, lile dabi wangekutana na Yanga basi Yanga wangechezea hata goli 5. Of course ni joking tu za mashabiki kati ya Simba na Yanga. Of course tunafahamu kuwa utani ni mwingi sana. Bana, mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini kama una chochote ambacho ungependa kushauri kwenye hii big match kati ya Simba pamoja na Al Ahly, tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. So uwe shabiki wa Simba, uwe shabiki wa Yanga, uwe shabiki wa Azam pamoja na timu nyingine yoyote ile, kama ni shabiki pia wa Al Ahly, yani Waarabu pia, tuandikie comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila updates ambayo tunaidropisha on time. Lakini hautopitwa pia na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Thread pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Sometimes you can call me Mr. Updates. Ebana, mimi na sign out muda huu. Till next time, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel ya Shafii TV Online. Ebana, bye bye. Hivyo yani.